Ni mmefurahia ni mtu ako na nyumba yake. Shauri yenu.
Lakini kusema kweli hiyo mboka Lady Jacqueline anafanya is not good. Nyako, sijapenda vile umeona yule takataka alikuwa anakuwa na kisa Soro, alikuwa anaita Soro sijui ya kibeb sijui yule amenona na anapasuka kama mantimakio. Kuna huyu achibeb ana insult na huyu Lego Babe confused element alishindwa hata kulipa nyumba hapa Nairobi akivuta bangi. Wameweka kwa case ana consult ana insult this woman. Umejua cha kwa akinyako shida ni mbaya. Shida. We ukiteseka teseka tu jamani huko. Mase shida ya Kenya ni mbaya.
Okay.
Lady Jacqueline ameanika huyu msichana kwa kamera. People insulting that woman for nothing. And Lady Jacqueline know very well huyo mwanamke yeye ndiye ameleta hapo kwake.
Yeah, that's wrong.
See know very well Lady Jacqueline, you allow people to disrespect that woman na wewe ndio umeleta huyu msichana. Huyu msichana Lady Jacqueline amejua ametoa waje kutupima bangi.
That is wrong. That is very wrong.
Aya. Lady Jacqueline pia tu hapa tuambie, Suchu alikuwa anachangiwa daily. Umejua Suchu atakuja kufuguka.
Si hata mimi nilichangiwangwa kwa Lady J.
Lady Jacqueline, si mnasikia alimwambia eti nakukumbuka, kumbe ilikuwa ni wewe. Ah, kumbe ni wewe. Nikasema hata mimi, hata ukimuuliza Mwiti ni watu gani ambao wanapanda kwa guest yake, hawezi kumbuka. Ni sawa sana mimi mtu aje hapa niambia unanikumbuka, nikukumbuke wewe ni Biblia, nikukumbuke wewe ni Qur'an, nikukumbushe nikukumbuke Azuhu. Tunaonana watu wengi, siwezi kukumbuka kila mtu ambaye anapanda hapa juu, ni ngumu. Kwani okay, nimemute mtu. So, hiyo ni dili ambayo inaendelea hapo, na msichana anajua kilichomleta mpaka anapewa. Sio, sina ubaya guys, natoa maoni yangu, usinipige mawe tu. Kuna kijana yuko hapo, sio anaitwa nani, sio anaitwa nani, anaitwa nani huyu jamaa? Akamwambia bisi, naomba nitoe pesa ya nani, nitoe pesa transport aweze kurudi nyumbani kwao. Demu amekataa na Jackie akasema, oh, unajua nikimfukuza hapa sijui italeta maneno, si namna gani. Tayari ni stranger. Ndio unavyotuambia sisi Dr. Love. Tayari unatuambia mtu ni stranger na hautaki aende. Kidogo kidogo stima imezima. Hapo ilikuwa ni njia ya kupanga upya chini ya maji, kwa internet imekwama. Watu kwa guest wakiendelea kuongea, yeye chini ya maji anamwambia wewe utaongea hivi, tutaenda hivi na hivi. Unajua mpango ulikuwa umeenda tofauti na alivyotarajia. Unataka
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ati hizi game tumejua. We used to be a coach of this game. Unachukua msichana mwenzako unapandisha watu guest kuinsult this lady. Ule msichana anataka aje, kuja nikusaidie. Kama uko na shida, kuja platform nikusaidie, sema shida yako nitakusaidia. Badala kumweleza kukuweka kwa live people wanakuembarrass hapo kwa guest. Guys, shida ni kitu mbaya guys. Shida ni kitu mbaya. Shida ni kitu mbaya. When you are growing your kid, tell your kid to work hard. Shida ni kitu mbaya. Shida ni kitu mbaya guys. Kukosa namna ni kitu mbaya. Utatumiwa kama mikebe, utatumia kama ngozi ya punda and you will never get help. Shida ni kitu mbaya sana. I feel pain vile watu wana insult that lady kwa guest and anainsultiwa na fellow woman lakini Achibeb confused element alinlamba zikinema na soro comedian. Guys, wacha nikwambie na mtanikumbuka nikikuwa mkufi. Cause kila mtu atakufa. I want to tell you something. Shida ni kitu mbaya. When you are growing your kids, give your kids a better life. Unless akiamua kufanya nini kuharibu peke yake. But shida ni kitu mbaya.
Shida nimefanya nimeona mingi kwa hii life. Yule msichana ameamua kutumika kama burukenge. I feel pain vile watu wanapanda kwa guest ya Lady Jacqueline kuminsult that lady, awapei huyu msichana chance. Mwambieni huyu msichana akitaka kusaidizi akuje hapa, akuje anitafute. Anitafute hata kesho. Aniambie shida yake, we will help her without insulting her. Kama kitu genius, we will help her. But kupandisha watu kwa guest kuinsult the lady. Na Lady Jacqueline amejua very well amepanga huyu msichana. Lady Jacqueline, you know very well, umejua mahali huyu msichana ametoka. Umejua where will that lady come from. Just because yes, huyu msichana ako na shida, you take advantage of her. Stopping rubbish, useless at the same time. You can help someone even a genius person. Si ati mnaweka watu kwa guest to insult that lady. And you know very well Lady Jacqueline, unajua mahali umepata huyu msichana. Lady Jacqueline knows very well mahali amepata hiyo msichana. Amejua mzuri. Huyo msichana ameingia kwako kwaje, Lady Jacqueline? Ameingia kwako kwaje? You call me daytime kuniuliza, nilikuwa namuuliza story ya Zuchu kwa nini? Why do you have to call me, Lady Jacqueline? Kuniuliza story ya Zuchu? Mimi nilikuwa naishi na Zuchu. Sio nilikuwa naishi na Zuchu. Before you ask that lady or you help, muulizeni Lady Jacqueline Zuchu alitoka kwake kwa nini? Ask Lady Jacqueline Zuchu alitoka kwake kwa nini? Muulize. Mwache hiyo pussy TikTokers. Mimi nitawanika. Mimi nitawanika. Kuna huyu chokora alikuwa ana analyze. Mwajuma, sijui Mwajuma alinitusi mchana. Huyu ni kama house girl, huyu naweza pewa kazi ya house girl. Huyu hata siwezi kumaddress. Sasa house girl, that's nonsense. Mtu useless kama ngozi ya punda, sijui Mwajuma, sijui sasa takataka gani? Ati pia amefungua mdomo yake imezozana, amekaa mtaro. Ana address. What the fuck is that? Mwajuma amekaa shit. Na madera yake matiti ifika kwa magoti. Mimi naweza kanena naweza na Mwajuma. Amenyongeza magifta zake wote, amebaki bure. Mimi can address people like Mwajuma. Takataka ya huku. Mambo ya kuja kupea Juma, mimi naona kama naweza pea kazi ya house girl au cleaner. At least I survive. Bana tap tap kutoka asubuhi hadi mchana. Mimi nakaa kwa design na Mwajuma. Anajifanya hapa yeye ni Gen Z, mtu 37 years. Mwajuma, you are big. Go shit, go suck your pussy. Mimi nakaa Madina badala ni kane how can I argue with you takataka sijui call Mwajuma? That's rubbish. Mtu ameingia TikTok na juzi na kuweka dera na kuvaa takataka zaidi amevaga. Mimi za compete na yeye. Akipaka makeup ni kama ipakiwa maiti kwa msiti mchari. Mimi za argue na Mwajuma. Mwajuma ni mtu akipaka makeup amekaa kama ipakiwa makeup kwa mchari. Kani umeona kama mimi class ya Mwajuma? Yeah. Mimi namuona kama takataka. Ameingia give you, mimi hata give ya Juma amepata kwa hii TikTok haijafika kuota yangu nimepata. Umeingia TikTok juzi. Ulichukua gari scrap huko. Gari ulichukua scrap hata ukipima kwa kilo haifiki 200,000. Unataka kuargue na watu kama sisi? Mdomo umepanua umekaa mtaro. Mimi naweza kaa na kwa vitu kama Mwajuma, takataka kama Mwajuma. Kazi sina time kuargue na yeye. Ati sasa nakaa tu mimi malisema na change words na Mwajuma. That's rubbish. Untakataka. Huyu si hata si ya kanjo, uno cho toilet choo ya kanjo kila gift anamdinya. We Mwajuma, unikome. Aya, huu TikTok, sijui TikTok huu analyze. Next time analyze mamako, mimi say ni unless. TikTok, sijui TikTok, what the fuck is that? Unani analyze kama nani? Unani analyze kama nani wewe? Sijui TikTok, what the shit is that? That motherfucking bullshit. Because ulipata mzungu ukaenda UK, sijui US. You think you can analyze everything?
Time tulikuwa tunatusiana Mwajuma mchana. Did I mention the word Nyako? TikTok, ukianalyze things, chukua mkundu yako, weka frimbi, ndio umention jina ya Malisafi. Usipanulie panulie mimi. Na hizo lifestyle ndio matakataka. Nimesikia ukisema ati mention jina ya Nyako. Mimi time tulikuwa tunachana sana na Mwajuma, nilimention na jina ya Nyako saa ngapi? Kama una content, go start your pussy. Mi wachana mimi. We'll go harder. Mnaita mko wapi? Mbona mblock hizi ng'ombe? Guys, mimi sitaki matusiana na watu. Mwache kunichokoza. Hebu sasa niiteni Nyako hapa. Muiteni Nyako. Nyako amenipigia kuniambia ati TikTok ananianalyze, anamuanalyze ati nilisema Nyako ananyongeza gifter. Huyu TikTok huyu. Anaitwa TikTok ama TikTok wa wapi? Mimi niliongea na Nyako saa ngapi mchana? I was busy minding my own business. Did I talk even to Nyako? Did I mention even jina ya Nyako mchana leo? You guys should get a life. Usikuwe tu Europe kudanganya tu. Mwa TikTok yako wapi? Hiyo takataka. Usikuwe tu Europe because ulidinywa na mzungu amekupeleka Europe, so you think you can do sit down, you are idle. You put your pussy there. Mkulu imepasuliwa na mzungu huko. Kuja kunianalyze. Unaanalyze mamako. Nyako amenipigia kuniambia ati mimi kwa TikTok anani address ati ana address Nyako ati mimi nilitusi Nyako nikasema Nyako ananyongeza wazungu, ananyongeza ati gifters. Emi America, nataka kuweka PA yangu. Emi America Karo M, nataka watu kisirani. Una Nyako. Guys, leo sina simu ya kumoderate. Moderators, Nyako.
Yes.
Huo TikTok ndio nani huyo? Mimi hata nimemsikia jina yake leo.
TikTok ni ile chura inaongeanga kama ulienda ndani ya kabati.
Sasa mimi alipasua.
Hivyo.
Sasa yuko wapi?
Sasa hiyo takataka, wacha kumuita TikTok, muite takataka. Hiyo takataka mimi nilijipata kwa live yake. Ai, nikasema ebu acha nisimame hapa nisikie. Akaanza kutaja watu ati Kat and Maggie, Mwajuma, Malisafi. Alafu akaniona akashtuka. Akasema, Nyako, wewe huwezi wacha watu wata wa nini wanyonge na jina yako. Sijui alikuwa mamake na babake walikuwa wananyonga na jina yangu. Si nikakaa hapo nisikize. Ati sasa unasikiza ama usikizi?
Wacha lete kiti. Nimechoka kusimama.
Sawa.
So huu mwanamke mi hata simjui ni nani.
We sikia. Sasa si mimi nikakaa hapo. Nikasema wacha nisikie hii story. Sasa akaanza ati Nyako amesema leo jioni ati alinyonga na gifta. Na hiyo gifta alinyonga pia na Mwajuma. Malisafi alisema ako na list ya watu wamenyonga. Sasa Malisafi amesema anakuja leo jioni kuleta hiyo list.
We guys, tukikanyagana na Mwajuma leo, did I mention the word Nyako?
Liz, kwanza wewe nakutafuta. Liz, nataka utafute because uliharibiwa jina. Huyu ni Liz ama nani? Nimeona mtu kama Liz hapa. Ndio huyu. Liz, nakutafuta. So endelea Nyako.
Sasa si mimi ninanyonga sauti vile nani Tichietha alikuwa ananyonga na sauti yangu kwa bedroom yake akigonga kuma yake. Mimi nimekuja live leo, mimi kama Nyako nikapigia watu story, nilinyonga na niko na video kwa simu yangu. Mimi nimekuwa lesbian a period of time, nikanyonga nikanyongeswa. Sasa nilikuwa napigia watu story na sijawaambia nilinyongeswa na nani. Wamechukua hii story yangu ya kunyonga, wamemix na hii yako. Sijui ulisema nani ananyonga, sijui na nani.
Mimi nilisema Wanyuma alinyongeza magifta. Nyajuma mmoja aliniattack. Mimi nilienda kugift Sel Gabriel Mwajuma uchokora. Mwajuma can be my house girl. Naweza mpea kazi.
Mimi hapo siko. Mi nasema story ya
Wacha nikwambie gift kama mbili, hizi gift mbili Mwajuma amekula fura kichwa. So mwambie Nyako ulikuwa unapata 200 lion. Na wanyongeza wote sasa hata na gifta.
Sasa Malisafi, mimi nilikupigia kukuuliza mambo yako na huyo msichana, mimi naingilia aje?
Huyu mama kwanza ku TikTok mimi namtafuta. Aniambie kama tumejuana. Mimi nilikuwa tunakanyagana na Mwajuma. Anasema yeye amesema ati mimi niko na list ya watu wamenyongesha.
Watu wamenyongeza na gifta.
Huyu takataka ako wapi?
Anasema ati huyo mama nilikuwa nina mdate amenyongesha list ya watu na uko na hiyo list.
Haki hapo ameniwekelea. Siongeage na huyu mwanamke huo TikTok, sijui what the fuck is that? Huyo jina gani kwanza? That shit name. So Nyako, mimi leo
Sio Titoke, muite takataka, muite takataka, sio Titoke.
Sija kumention kusema kweli. Mimi ana get surprised.
It is wrong. Na imagine nimepanda live yake nikamwambia you are conveying a wrong message. Tafadhali. Amekataa, ameinsist.
Sijui nimfanya mimi hata simjui huyu mwanamke. We, TikTok ako wapi? Najua hao wako watu kuma Europe walidinywa na wazungu wakapasuliwa mkundu wakapelekwa. Huyu hatafanyi kazi. Idol kila wakati ku analyze watu wako busy. Hata una adabu.
So, uko na list, uko na list wewe Malisafi?
List ya wanyongi.
Ya watu walinyonga na mtu nilikuwa na mdate. Juu huyo mtu nilikuwa na mdate sijamtaja jina pia. So sijui ni nani.
Wewe najua ni mtu alikuwa alikunyongesha ni Big Daddy na pia ulipelekea Roso kwa kuma, Roso akaepa. Hiyo ndio that's what I know from you. So apart from that mimi sijui.
Roso at least aliepa na alinipatia pesa kwa bahasha.
Yeah, so hiyo alikusaidia. Lakini sasa mimi hiyo sijui by the way kusema kweli.
So huyu Tichietha anadanganya.
Mimi siku mention wewe mchana. I didn't even mention your name mchana. I never mention your name.
Hauna list.
List iko nayo lakini wewe hata wewe huko kwa list.
Aha.
Yeah, so kuna huyu alinyongeza gifta wake. Wako wengi. Alafu magifters wacha ni wauone. Ukisa gift mtu lion kama 100, ukisa mnyongeza mkikosana, wacha kuniletea chai za upusi. Tumeelewana? Mukisapatana, mimi alikuwa anapeana lion, mimi sikuwa. Mkinyongezana mwekosana, wacha kuniletea upusi zako. Mimi nitawacharaza. Mimi wacha nikwambie, sometimes pia that zingine doesn't make sense. Anita CK, nitumie lion. CK.
Haya, kesi yangu imeisha, wacha nishuke.
Yeah, so gifters, wacha nikwambie Nyako Lady Jacqueline ameleta msichana mwingine hapa anataka kuingia mboka ingine. Umemwona Ombewa, Jacqueline Ombewa.
Nimepitia huko. What's going on by the way?
Jacqueline Ombewa anasema msichana amesurprise tu kwake. Na nashangaa msichana ameingia waje wapi kwake. Ombewa unajua anafikia si ni wadwanzi.
Aha. That is another scandal loading.
Si Ombewa, the same Ombewa alichukua Suju kama mtoto wake.
Eh.
Do you know Suju ndiye aliamua kutoka kwa Lady Ombewa?
Alitoka.
Suju ndiye aliamua kutoka. Si ati yeye ndiye alimwambia Suju atoke.
Kwani huko hakuna nyama?
Chakula hakuna, nasikia mkate slice moja asubuhi.
Lakini the rate at which huyo mama anaruka kwa kamera pia we.
Nasikia mkate slice moja asubuhi, lunch hakuna.
Na wale mafundi mtoto hata hawezi lala.
Mama, ati?
Wale mafundi pum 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 ting ting.
Mafundi aje sina date sina date nini?
Huko si kuna mafundi the whole day na wana nini wana renovate nyumba na pesa za TikTok.
Si hata hiyo nyumba haijamaliza kulipa.
Hiyo nyumba si anafanya tap tap ndiye renovate.
Wacha hata kutaka renovate, hajamaliza kulipa.
Hiyo nyumba ni ya Mkufi tena amezikwa hapo kando.
E, si nyumba ya Mkufi alinunua?
Eh.
Si Mkufi na ndio maana siku hizi ni Lady Jack Ombewa anataka mpaka asubuhi. Nasikia Mkufi anamtokeaga usiku. So anataka kurenovate hiyo nyumba hapa.
Wewe uliona ile siku tukifanya tap tap Mkufi alipita na paka yake.
Imagine.
Akalia. Inaonekana mwenye nyumba pendi paka.
Sasa mtu anaenda aje kulu. Yaani Jacqueline, how dare you go, unaenda kununua boma ya mtu amekusikiwa the whole family. Wakufi wako hapo kwa hiyo boma. Unaendaje kununua boma wakufi majini nasumbua watu kwa boma. Alafu unasumbua. Nasikia Suju alikuwa anaona makufi. Wakufi usiku mzima.
Ni mmefurahia ni mtu ako na nyumba yake. Shauri yenu.
Lakini kusema kweli hiyo mboka Lady Jacqueline anafanya is not good. Nyako, sijapenda vile umeona yule takataka alikuwa anakuwa na kisa Soro, alikuwa anadata sero sijui ya kibeb sijui yule amenona na anapasuka kama mantimakio. Kuna huyu achibeb ana insult na huyu Lego babe confused element alishindwa hata kulipa nyumba hapa Nairobi akivuta bangi. Wameweka kwa case ana consult ana insult this woman. Umejua hata kwa akinyako shida ni mbaya. Shida. We ukiteseka teseka tu jamani huko. Mase shida ya Kenya ni mbaya.
Okay.
Lady Jacqueline ameanika huo msichana kwa kamera, people insulting that woman for nothing. And Lady Jacqueline know very well huyo mwanamke yeye ndiye ameleta hapo kwake.
Yeah, that's wrong.
See, know very well Lady Jacqueline, you allow people to disrespect that woman na wewe ndio umeleta huo msichana. Huo msichana Lady Jacqueline amejua ametoa waje kutupima bangi.
That is wrong. That is very wrong.
Aya. Lady Jacqueline pia atoa pao tuambie, Suchu alikuwa anachangiwa daily. Umejua Suchu atakuja kufunguka.
Si hata mimi nilichangiwangwa kwa Lady J the first. Unakumbuka akitoka Facebook?
Ehe.
Akikuwa mgeni hapa sijui amekuja kutatua mashida zangu.
Si wewe ndio umelimleta?
Si nilichangiwangwa kwa simu yake hakuwahi kunipe.
Na hiyo kitu na hiyo alikuwa UK. Hakuwa Kenya je?
Nilichangiwangwa. She never gave me
Mwambie Lady Jacqueline my lawyers wako idle. Aende police station kabisa. Mimi my legal team wako idle saa hii sijasikwa for long so aende. Ako police station kufanya nini amejua huyu msichana? Kufanya nini police station? Hey, aki Mungu. Guys, why you guys? Hebu nikuulize Nyako. It is viewers ama ni nini?
Yeah.
Nini nasumbuaga Ombewa?
Ni content na viewership.
Nini nasumbuaga Ombewa? Mimi naweza amua nisimame podium yangu na mkuja hata 5000 plus. Mkisikia na nonsense yangu. Ombewa sitafuti tu content yake.
Ati yako polisi, unaambiwa ako polisi.
Anakuja amepeleka msichana.
Ati
Unapeleka msichana umemjua?
Ako police station.
Wameenda kufanya ni police station. Oh, thank you Nyargen. Aki TikTok.
Amefika police station.
Na wadosi wangu wako hapa Nyako, mbona wanitumi hata chochote? Mi America na Karo
Niko hapa. Nikishuka watatuma.
Hapana, ni wadosi wangu.
Yako koma.
Okoth pati ya feno kwa kuoth. Karo, hebu tumia hata the kitling shwali. Emi America. Hao ni wadosi America mwenyewe alichukua mortgage poa, anamaliza kumaliza next month.
Hiyo ni poa.
Yeah, Peter Kioi siku hizi anakugift.
Ameni gift.
Eh, amekutumia money gun Peter Kioi.
Eh. Peter amevunja bank. Peter, asante.
Unataka kusema Peter amepora mtu. Peter, ile nyuki ilikuuma iko wapi? Ati mimi ni ume.
Peter is a good
Peter Kioi, do you know what umeona chenye Lady Jacqueline anafanya? Lady Jacqueline is just, I don't know what's wrong with that woman. By the way. Because of viewership, Nyako unakumbuka ukileta Lady Jacqueline TikTok. Thank you. Eh, huyu ni gifter. Huyu gift Lady Nyako, wacha ni welcome gifter. Welcome ako level 20. Hao ndio wanatumaga lion.
Yaani siku hizi mkiona money gun mnakuwa confused we.
Umeona hao wako level 12 ndio wanatumaga lion. Akina Karo siku hizi watumi lion.
Si wanagroisha nini?
Okay, Malisafi sana unichochi.
Eh?
Unichochi.
So Nyako, ombewa is becoming too much kwa hii app.
Si ni njaa, lazima hiyo nyumba iishe.
App. Kwani ni app Peter Kioi. Peter sasa hii ameenda ana report msichana yeye amejua mali ametoka. Eh? Aki hii TikTok you guys doing too much. Huyu ni Peter Kioi kweli? Huyu ni Peter Kioi? Kioi.
Yo.
Umeona ombewa anatupima akili. We Jojo up. We ngoja. Jaden. Na kwa wapi hiyo level 27 ulituma hiyo gift wapi? Enda huko mahali ulituma hiyo gift ukifika level 24 nikuje kuambia niko wapi. Na hiyo kofia imekaa kibanda ya mchicha. Wacha ni mwapi nijue anasema nini.
Yo, haya nikwambie kitu moja. Number one I have.
Malisafi, teremsha huyu Jaden.
Kabla niongee sana. Ah, huyu Karo na yeye nyamaze kwanza. Si nimeanza kuongea sahi.
Naomba niongee kitu, naomba niongee kitu kwanza. Sawa.
We Jaden pia si mimi nimepanda sahi nataka kuongea pia kwani hiyo kitu yako unataka kuongea iko kwa pusi
Karo, kaniacha.
We, nani alikuwa
ama.
Okay, let me mute basi. Let me mute kwanza.
Jaden, you have to go to the room. You have to go to the
Jaden kuwa na heshima kwanza.
Kwani Jaden, kumbe uko kwa nyumba ya mwanamke anakwambia
Anataka kuniaibisha, anataka kuniaibisha hapa Malisafi, you're not gonna do it.
Siwezi kuaibisha, kuaibisha, siwezi kuaibisha.
Wacha nikwambie. Fanya hivi. We Jaden, nataka umwaibishe Karo nikiwa hapa basi. Anza.
Wacha jaribu Karo.
Kwanza Anza.
Jaden, uko na shida gani?
Jaden, anza saa hii.
Uko na shida gani?
Kumanina wewe.
Ananifuatafuata. Nimetoa jina, I don't put my name.
Tulia Karo, Karo nyamaza.
Unamjua?
Karo, tulia.
Namjua.
Karo nyamaza.
Ulimpea kinembe?
Karo,
Jaden.
Patia.
Jaden, we, Karo, Karo, you have a problem.
Alikuwa anataka basi
Nyamaza. Mute your mic.
Karo nyamaza tu.
Okay.
Jaden, what's your problem?
Jaden, anza sahi kumwaibisha nikiwa basi.
Mimi problem yangu huyu mwanamke huyu Carol ni mwanamke wangu, lakini Magda Harris amekuja kuchoma. Umeona?
Alafu hizo level 27 uli gift nani?
Akaniacha, ameniacha, ameniacha, yani nimeachwa.
Ngoja, Jaden.
Nyamaza, Malisafi, nyamaza nikwambie kuhusu
Jaden,
Solemba jamani.
Jaden.
Hebu niteteeni jamani, niteteeni jamani, niteteeni, nitakufa bure huku.
Kwanza Jaden number one. Jaden nyamaza, mimi nafaa kuongea sasa.
Enda mahali- Jaden.
Nitakufa jamani, nitakufa mimi.
Enda mahali ulipeana hiyo level 27.
Jaden. Nikupea nafasi. Wewe nikwambie.
Jiue by the way, hata
Kwanza we Karo usinyamaze na wewe.
Okay, acha ninyamaze bye.
Huyu Malisafi mute Karo.
Watu wasini blame. Unajua ni chizi.
Mute.
Aya, pita ongea.
Nimekwambia unaona huyu Jaden ni Mtanzania moja mwongo, hata hiyo account aliiba. Alafu kitu ingine nikwambia about Jaden, anapenda kujisifu sana, na saa hii alikuwa anasema anadate Karo. Karo alikuwa anadate dem kabla date Lady Jacqueline alidate dem.
Nyamaza.
Huyu chali mimi nilisikia ni mtu wa simu.
Ah, tulia mamu, nyamaza mamu.
Mi simdate, mi simdate. Yeye anajidate kwa kichwa, mi simdate.
Tena umekunywa pombe gani leo?
Aniache na mimi nimwache kwa amani.
Are you dating this motherfucker?
Yo. I am not. Ni venye tu mtu anaweza weka jina ba
Kwani
Malisafi is a long story.
Mliongea ako wapi?
Watu wacha Malisafi, ambia watu nikiwa umenimit.
Miracle, hebu nipeleke tele. Seche we ni muongo kama Ruto.
Ambia watu mi nakuanga soba nikikuongelesha Malisafi. Mimi nasema hakuna siku wa date na Carol M period.
Aha.
Alafu Malisafi na kutumia 1,000 leo kule pizza.
Abutumie mtu wangu. Namba ni jina ni Victor Kothwe. Caro. Caro. Caro.
Malisafi.
Tunibaye kitu ni amua nipate nguvu ya kuchamba mtu.
Sasa huyu Jaden anakuja bana ni
Si nimemdrop kwa sababu nakuheshimu. So unitumia dada Ketli mtu wangu. Nikamwambia aende Miracle.
Let me think about it. Ati baby please mpandishe aongee but that's it. Please usiniongeleshe tena.
Nani? Huo Jaden.
Anasema nini sasa? Anataka kuniharibia jina na charazo everywhere.
Anataka nini? Haya, wacha tumsikize. Jaden.
Jamani, naombeni niongee tu ukweli. Sawa.
Aha. Aha. First of all, uko wapi?
Mimi na Yes, mimi niko Marekani hapa, niko karibu na kwa Big Daddy huyu kichwa ngumu.
Oh, thank you.
Okay, iko hivi.
Haya, fanya hivi first. Hii inaitwa Bonga na Madiba. Before uongee, you have to send a gift. Mambo ni wawili.
Okay, ngoja ni recharge hapa. Subiri, wait.
Send a gift or you drop. Caro is my big gifter if you don't know.
Yeah, I know.
Send the kittling. Hata simuona watu wanakuambia utume the kittling. The rule is simple.
Wewe shukisha umasikini na huko aende huko. Hata
Hawezi tuma
Peter
kutumia.
hana kitu.
Peter Kioi, Peter Kioi, unakumbuka
Jaden wewe shuka hapa chini.
Wewe Jaden.
Ulinidanganya kuanzia last year yote akinidanganya ananipatia hiyo 5000 na hajainipea.
Peter Kioi. Peter Kioi. We Peter Kioi, Peter Kioi, nina rekodi zako, nimekutumia pesa.
Toka enda. Shukisha hii ng'ombe na
Bro, don't play a game, man.
Weka hizo record hapa juu.
Don't play a game.
Aya, Jaden.
Nina rekodi zako, nimekutumia pesa bro.
Eka saa hii hapa,
Jaden, go Jaden,
Yeah, so you shut the fuck up, motherfucker.
eka eka.
You shut the fuck up, man.
Weka hizo record hapa.
Come on, bro.
Nimekuwa eka hizo evidence hapa saa hii.
Shut up the fuck up, motherfucker.
Weka evidence.
We, Peter Kioi, Peter Kioi, usichome.
Mimi kunitumia labda unitumia mboro yako na sikulangi wanaume.
Usichome, nitakuchoma, nitakuchoma Peter Kioi. Peter Kioi, mimi na wewe tunaheshimiana bro. Mimi na wewe tunaheshimiana bro.
Tunaheshimiana lakini hapana kwa leo hatuheshimiani.
Yes, sasa usichome, usichome.
Usidanganye.
Kausha sasa. Kausha.
Usidanganye tu. Usiniambie nisichome na unanidanganya.
Nimekwambia kausha, sio alafu punguza pombe. Hizo pombe unazokunywa hizo, kila binadamu unamwona kama mbuzi.
Na Peter umekunywa nini leo by the way?
We, Peter Kioi,
Ambia mama yako aache kupika pombe, mimi nitaacha kukunywa.
Peter Kioi, Peter Kioi, umeelewa? Acha hayo mambo bro.
Nimekuambia ambia mama yako aache kupika pombe, mimi nitaacha kukunywa.
Tulia sasa, tulia. Nimekutumia shilingi ngapi wewe? Wewe mimi nimekutumia shilingi ngapi? Nina rekodi zako ujue kwenye Sendwave, kwenye TapTap, kwenye kila kitu.
Leta saa hii, leta moja tu peke yake ya kutumia Kioi pesa, leta.
Bro, bro, shut up the fuck up, motherfucker.
Leta saa hii.
Listen, sio sahihi man, motherfucker. Why you talking shit about me, motherfucker?
Leta, leta record.
We, Peter Kioi. Ah, ngoja mimi drop.
Leta, uko nayo, leta record.
Ah,
No, Jaden. Ameenda. Ameenda.
Anataka wanini bila kuleta record?
Ameenda. Karoe mwitwana anaumwa wapi?
Anaweza fikiria, anaweza kutusi kara. Bali safi nikuulize,
Ah.
unakumbuka tukipanga ile meeting yenye ufungue live? Unakumbuka?
Meeting gani?
Ile meeting yenye tulikuwa mimi na wewe na Carol M na Sophie.
Aha.
Sasa nikuulize, huyo jamaa alikuwa?
Alikuwa?
Nakuuliza, huyu jamaa alikuwa hapa juu, alikuwa kweli?
Akwa.
Thank you. Caroline bado anaweza tuma line 10. So relax. Acha usikubali akanyagwe hapa.
Ya, ndio maana nimemdrop huyu takataka. Si Karoembi ameniambia nimpandishe. Aseme ndio anataka kusema.
Kwa sababu everywhere ananifuata, tumetoa majina.
That she amekupenda.
Haizi acha. Mi sitaki, ati siwezi kanya, haizi nitusi by the way.
Amekupenda.
But nataka tu.
Peter.
Peter, sumwacha aseme chenye anataka kusema please.
Safi.
Wacha aongee.
Ile kitu anataka kusema aseme, lakini asitaje Carol M.
Siwezi kukanyaga Caro M. Siwezi kukanyaga Caro M kwa sababu bado nampenda, hata kama anipendi. Siwezi kukanyaga Caro M, sina hiyo jeuri. But Peter Kioi unataka kuchoma bro, sio vizuri man, come on bro.
Ah.
Mi naheshimu kila mtu ambaye yuko hapa bro.
Aya, Jaden, ulisema uenda kurecharge.
Okay, give me a second. Sorry.
Ah, Peter usimuone, usione kama watu kama huyu gift by the way. Usimuone vibaya. Haya, Amy America. Ulimaliza kulipa mortgage? Si ndio? Tumie Lion. Jaden. Tunangoja Jaden. Amy America.
Mali safi.
Mambo.
Poa sana.
Kwani umelala?
Ndiyo.
Kwani saa hizi saa ngapi huko? Leo hujaenda job?
Si nimetoka job nikaingia kulala.
Oh. Ile nini ulibakiana eh?
Mortgage gani?
Ati?
Mortgage gani unasema?
Safi.
Eh?
Nikuulize.
Eh.
Every time Pozi, every time I come, every time you have a problem, you have a request, you have an event, I always come to you.
Eh.
Yesterday was my birthday.
Uh-huh.
Where were you?
Do you tell me it's your birthday?
You know very well that second April is my birthday.
Peter Kioi, mimi wacha nikwambie Peter Kioi, ningejua uko na birthday hata ninge end life yangu na nikuje kwako.
Mimi jana mali safi sijafungua live, sijacheza game, nimesema tu it's my birthday na nikapost.
For sure, You didn't tell me, mimi sioni post, sikuona post, sorry. So it's your birthday. Caro M, so utumie Peter Kioi Lion. So birthday
Peter anajua ni mtoi.
Hata asiponipea lion, fanya hivi, fanya hivi.
the birthday is today ama yesterday?
Naomba mtu asinipee lion, naomba mtu asinipee any gift, naomba mtu tu aombe tuishi maisha marefu. Period. Yes, na mali safi bado ndakusupport, bado tutaenda mbali.
Mimi sikujua is your birthday, hukusema. Umoja kila mtu anafaa ana advertise birthday.
Today my birthday I want to celebrate with people that are going to live for long, to live right, tupendane na Mungu awabariki wote. Hivyo tu.
Huyu ni nani official? Official ni nani huyu?
Mali safi mambo.
Poa.
Huu mama anasemaje huu Peter?
Ni mamako?
Anakaa kama mama afunge leso.
Hebu toka hapa takataka hii.
Na ujinga ka
Muda amepandisha huu muda mdrop please.
Ana ujinga kama mama.
Just
Mwambie afunge leso.
Ni nini bana watu? Sasa huyu ni nani? Dora Even, huyu umetoa wapi? Nimeona wewe umempandisha. Kwani huyu boyfriend huyu Jaden ameenda?
Safi ni aje?
Poa, uko aje?
Niko poa. Amy unmute hapo. Bora hujanipigia? Ni nini? Ni nini unasema? Ah, ni nini?
Tunafuata Amy hapa.
Ah, si nakujaga hapa kila siku.
Amy unmute tutoe ongea na King Master. Eh? Amesema Jaden ameenda. Jaden atakukimbiza kwa hii app.
Jaden
Atarudi mali safi, wait, atarudi. Haizi toka
Yes.
Winnie sasa, hi Winnie. We, Winnie sema. Winnie John. Winnie John. Mtu amekuja kasana nimpa up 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 up. Nataki kuongea. How can you let those people?
Hey, mali safi. Unasema?
King Master want to talk to you.
King Master, what's up?
Unajifanya unanisikia? Hapana, mimi niko poa.
King Master, you are supposed to call King Master.
Hi Faye. Eh?
King Master, what's going on?
Amesema you're supposed to call her, him. Sorry. Eh?
Ujibu yes or no. Yawa.
So umenileta kwa nini ama
Kwa nini?
Kwa platform?
Wacha nikwambie, umeona vile ile dem Emi, umeona ile dem ana gift King Masa siku hizi anaitwa Sisi.
Eh, nimeona.
Mapenzi yamenibadili.
Mali safi. Mali safi.
Sinaga ubabe.
Mali safi, hebu sikiza na usikize kabisa. Sikiza na usikize kabisa.
Maliza yeye.
If you want people to support you in this platform, don't have negativity of some things.
Not even negativity. Me, I'm
No. So why should you say that yet you don't have evidence?
King Master, always negativity. Lakini sasa King Master,
Wacha niambie.
Peter, wait.
King Master, tafuta mwanamke mmoja ukae naye.
Peter, wait, wait, wait.
Wacha nimwambie.
Ngoja. Ngoja nimalizane na Malisafi kwanza.
Tulia. King Master, nataka kuambia kitu na siwe naongelesha. Nataka kuongea na Emi America. Nataka kumuuliza tu Emi America. Hi baby.
Soro.
We, kusura.
So Malisafi, nilikuwa nakwambia that lady is just a friend of mine.
Kusura bila break kukuja hapa.
And he can support anyone that he want in this platform. Sawa sawa. Na the last time the last time nilikwambia the last time nilikwambia uliongea hapo venye uliongea nikakwambia unaona atakuja kusupport.
Na mbona unacheza na feelings ya Amy America?
Si alikuja hapa akakutumia nini? Kitli.
Kuwa nenda ukiendaga, rudi ulipotoka, sijui wewe ni nani, lakini yeye kwa upande wake anamtetea. It means anajua ni kitu gani kinaendelea. Kidogo kidogo nikasikia msichana anamwambia hata jana juzi, no, last week nilikuwa kwa guest yako ni wewe, kumbe ni wewe, nakukumbuka, nilikuona. Nikasema ah. Lady Jackie, si mnasikia alimwambia eti nakukumbuka, kumbe ilikuwa ni wewe. Ah, kumbe ni wewe. Nikasema hata mimi, hata ukimuuliza Mwiti, ni watu gani ambao wanapanda kwa guest yake, hawezi kumbuka. Ni sawa sana mimi mtu aje hapa niambia unanikumbuka, nikukumbuke wewe ni Biblia, nikukumbuke wewe ni Qur'an, nikukumbushe, nikukumbuke Azuhu. Tunaonana watu wengi, siwezi kukumbuka kila mtu ambaye anapanda hapa juu, ni ngumu. Okay, nimemute mtu. So, hiyo ni dili ambayo inaendelea hapo, na msichana anajua kilichomleta mpaka anapewa. Sio, sina ubaya guys, natoa maoni yangu, usinipige mawe tu. Kuna kijana yuko hapo, sio anaitwa nani, sio anaitwa nani, anaitwa nani huyu jamaa? Akamwambia bisi, naomba nitoe pesa ya nani, nitoe pesa ya transport aweze kurudi nyumbani kwao. Demu amekataa na Jackie akasema, oh, unajua nikimfukuza hapa sijui italeta maneno, si namna gani. Tayari ni stranger. Ndio unavyotuambia sisi Dr. Love. Tayari unatuambia mtu ni stranger na hautaki aende. Kidogo kidogo stima imezima. Hapo ilikuwa ni njia ya kupanga upya chini ya maji, uko internet imekwama. Watu kwa guest wakiendelea kuongea, yeye chini ya maji anamwambia wewe utaongea hivi, tutaenda hivi na hivi. Unajua mpango ulikuwa umeenda tofauti na alivyotarajia. Unataka pesa? Hapana. Unataka kitu gani? Unataka kwenda nyumbani? Hapana. Mtu mwingine anapiga simu. Halo Lady Jacqueline, sasa unajua huyu inabidi umtafutie guest house au BNB alale. Unamlalishaje stranger ambaye anaishi Kisumu kwa jirani yako, unampeleka sehemu alale? Mko na maneno hii TikTok sana. Anyway, kila mtu acheze kivyake vyake, kila mtu akili ni nywele. Akili ni nywele, kila mtu anazaa kwake. But neno la kuja kufanya vitimbire kwa njia ya kuja kuibia watu pia sio vizuri. Una uwezo wa kuomba kwa njia nzuri na watu wakakusaidia, lakini always ukitumia njia mbaya ambayo ni kipindire na watu baadaye wakaja wakagundua kwamba uliwaibia kwa njia ya kipindire, it will be bad.
Anyway, Lady Jacqueline hana kitu cha kulose. She have nothing to lose. Ni nyinyi mtajua wenyewe. But hiyo ni deal. Hiyo ni deal ambayo inaendelea hapo. Hicho ni kipindire guys. Kipindire cheupe kabisa, cheupe cheupe. Meanwhile nataka sitaki kucheza game. Toka. Toka. Majirani, marafiki zangu wengi mliopo hapa, samanini sana, naomba nijieleze before muondoke, before niwaangushe pia. Asanteni sana kwa kila hali na mali, asanteni sana kwa wema wenu, asanteni sana kwa kila lolote linalotoka kwenye mikono yenu kunisapoti mimi. I'm very grateful always. Msiwahi kosa kwenye maisha yenu. Na wale ambao hamna, Mungu hawezi kuwapa, mfanikiwe, kwa sababu umaskini unauma, umaskini ni mbaya sana. Natoka TikTok leo, so kesho hamtoniona, kesho kutwa hamtoniona, hamtoniona for 3 days or 4 days. Sitokuwepo. Nitarudi TikTok Tuesday, ambayo itakuwa ni Jumapili kwa Kiswahili. Reason ni hii hapa. Tarehe kama ya kesho, mtaniruhusu nikimaliza nifunge live bila kuwaaga. Tarehe kama ya kesho ni tarehe ambayo nilipata matatizo katika nyumba yangu hii. Nilipata matatizo sana. Okay, I'm fine. Anyway, sikuwa na haja ya kuambia haya mambo yote, lakini ni kwa sababu nawathamini nyinyi, ni part of my life. Hamjui tu. Nakujaga hapa tunacheka, tunalia, tunapigana, but siku zinazidi kwenda, siku zinazidi kuisha na maisha mengine yanaendelea. Kiujumla tunasaidizana kwa njia mmojawapo yani. So kwa kitu ambacho kinaendelea, so nilikuwa nawaambia kwamba kesho nitakaa kuanzia leo, si leo ndo natoka, nitarudi tarehe 7. So 3 days or 4 days hamtoniona TikTok live. Kwa watu wangu ambao mnakuwa mnanisubiri live siku zote, mnajua kipindi changu nikija live mnakuwa mme. Tarehe 4 ni tarehe ambayo nilipata matatizo makubwa sana, I will never forget. Nilipoteza watu wa maana sana kwenye maisha yangu mwezi kama huu last year. Nina wageni humu ndani ambao wamekuja kunitembelea, wametoka sehemu mbalimbali. Kuna sehemu tutaenda, mambo ni mengi sana, so nahitaji muda wa kuongea na nafsi yangu, nahitaji muda wa kuomba, nahitaji muda wa kufanya mambo mengi nikiwa na familia yangu bila kupata distraction ya kitu cha aina yoyote, mitandao, kazini, namna gani, hapana. So napenda sana kusema asante sana kwa watu wangu wote ambao always team tappers, comment section, team gifters ambao always mnanisapoti. Asanteni sana sana sana. But for hizi 4 days or 3 days ambazo mtoniona, uzuri mnajua mimi naelekea wapi. Kuna watu wengi hujiuliza BK ni nani? Sina haja ya kujieleza zaidi. Mimi ni baba mwenye watoto watatu. Aha. Na tarehe ya jana ambayo ni tarehe ya kesho, Last year nilipoteza mke na mtoto at the same time, na watoto watatu. Huyu alikuwa ni mtoto wa nne. Alhamdulillah. Maisha ni siri sana. Mitihani imejaa matatizo makubwa sana. Mitandao imejaa matatizo makubwa sana. Sio kila kitu lazima ukilete hapa kwa platform kuprove kwa mtu aina yoyote. As long as uko salama, familia yako iko salama, hiyo ndio inamatter zaidi yani. Vingine achana navyo. Na kuombea hata wewe ambao unanitazama yani, toa familia yako kwenye mitandao. Wacha wakupige vita wewe, wafanye chochote wanachokifanya, wasiingize familia yako na vitu vingine. Sasa basi, ni baba ambaye anajiheshimu mbele ya watoto wangu. Inawezekana kwa macho yako hapa nikaonekana ni pumbavu, takataka, mburukenge, ni vile unavyoniona wewe. But nikishazima kamera yangu, kwa watu ambao wananijua mimi ni mtu mwingine tofauti kabisa yani. And sina haja ya kuongea haya yote, ili naambia kwa wale ambao wananipenda na mimi pia ninawapenda. Yani, ukinipenda nakupenda, ukinichukia nakupenda zaidi yani, kwa sababu panapo chuki hakuna mtu ambaye anakufuatilia zaidi kwenye maisha ila yule ambaye anakuchukia zaidi. So yoyote ambaye anakuchukia huyo ni fans on denial. Ndivyo inavyokuwaga always. Ndio maana huwa nawaambia siku zote, sibebi chuki kwenye moyo wangu, simchukii mtu aina yoyote. Nitakuja niongee nitoke, lakini mwisho wa siku sina ubaya, sina chuki na mtu hapa. Najua sisi wote hapa ni wapita njia na hakuna atakayebaki hapa, hakuna. Sasa basi, kwa nini nibebe moyo wangu wa kushinda, nibebe mapenzi na mahaba na uzuri wa Mungu na upendo wa Mungu, nibebe chuki kumchukia mwanadamu ambaye simjui, ambaye anaishi hata sijui anaishi nchi gani, sijui anafanya nini, nibebe chuki yake kwangu? Sina hiyo time. Hayo ilikuwa ni mambo ya kizamani. Inawezekana Samiri sana nitukana huko, lakini naye pia simchukii kwa sababu ni depression inamsumbua, anajaribu kutoa ile chuki iliyokuwa ndani mwake dhidi yangu, kuimwaga ili niweze kumjibu, but naye pia simchukii, yani sina haja. Ningelikuwa namchukia ningeshaleta mama yake hapa, nilishatoka huko, sina haja ya kufanya hivyo. So watu wangu wa nguvu, asanteni sana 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 sana. Tukutane Tuesday tarehe 7 ndio tutakutana kwa live kama leo hivi. Asanteni sana kwa hali na mali. Kuna watu wengi mnajiuliza mbona BK ulituambia tutakuchangia sio namna gani? Hapana. Before ufanye kitu lazima uongee na nafsi yako. Kwani uombe mchango at end of the day ikiwa kuna watu wa maana ambao wamekuzunguka, labda unaweza kuongea nao kama unaweza kusaidia au hawawezi yani. But kikubwa zaidi kuomba kunadharaulisha. Kuinua mkono kumwomba mtu kwanza ni dharau kubwa sana. But kuna wale watu ambao Mungu pia huwezi kuwa unaishi peke yako, una marafiki hata wawili hata watatu, haiwezekani. Lakini Mungu ni mwema juu ya kila kitu. The way nilivyofanya matanga yangu last year sikuomba mtu hata hivi kwenye hitma. Kuna sitaki kuongea mengi yani. Nasema asanteni sana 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 sana. Hata yule ambaye amenitumia message akaniambia pole jirani, huyu uko tu sawa, nasema asante sana kwa wema wenu. Mungu awabariki sana. Nasafiri kidogo. Yeah. Nasafiri kidogo, tutakutana panapo majaliwa ya Mungu. Nawakumbusha kwamba umaskini ni mbaya sana. Unapomwomba Mungu atakudharau. No, unapomwomba mtu atakudharau. But sio wote. Kuna wengine hawana mambo, hawana maneno, lakini hapa live atakwambia, "He, wewe si ulikuja ukatuomba mchango wewe. Si ulifanya hivi? Si ulifanya hivi? Kula ngumi, kula pasi, kanyaga, ua, takataka, mburukenge, ya nini ujivunjie heshima na Mungu yupo na wewe." Anyway, ndio hivyo. Ndio hivyo kunavyoenda siku zote. Asanteni sana guys for all my supporters, my family. Sina mengi ya kusema, asanteni sana. So siniwaache sasa. Hicho ndo kimenileta tu live leo. Sikuwa na mambo mengi leo. Yeah. Stories ziko nyingi but pia mnisubiri until nitakaporudi. Na Mungu awalinde nyinyi wote na familia zenu, biashara zenu na kila mnachokifanya katika hii dunia.
Mungu azidi kuwainua, awainue mpaka mshangae. Kuanzia kwa nyinyi team comment section, team tappers, team gifters, may you never lack. Msiwahi kosa. Mungu asiwahi wanyima. Hamjawahi kunitupa mimi, no matter what. Hata ikiwa ni roses hamjawahi niacha. It really means a lot kwenye maisha yangu au kwenye platform yangu hapa. Najua nitarudi, nimerudi A1 au A2 au A3 huko nitakuwa nimeshuka kidogo, but inaeleweka vile ninavyoenda, vile ambavyo naenda kuvifanya ni muhimu zaidi kuliko TikTok. Hiyo vinaeleweka yani. Nawapenda sana na walombo tovu. Mungu awabariki zaidi na zaidi. Kikubwa ni ambacho nimesahau, kabla haujalala, tafadhali. Thank you Enigma. Yeah. Before uondoke hapa, pin number hapana, sifanyagi hizo mambo. Make sure unaombea familia yako, haswa watoto wako. Dunia ina maneno sana. Ombea watoto wako. Kama kulea watoto ukiwa single ndio inavyokuwa. Bye bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.